Viwango vya ajira humu nchini vinaendelea kudorora kufuatia changamoto zilizosababishwa na tandavu ya corona.
Na takriban watu wapatao milioni 2 waliopoteza kazi zao mwaka jana kutokana na vikwazo vilivyowekwa na serikali kudhibiti corona. Dennis Otieno anaarifu.
Ni zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu kisa cha kwanza cha corona kuthibitishwa humu nchini.
I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Nafasi za kazi katika sekta kadhaa ikiwemo uchukuzi, utalii, ujenzi na hata kilimo ziliathirika pakubwa, huku wengi wakijipata bila kazi. Takwimu za serikali zikionyesha kuwa zaidi ya nafasi milioni 1.7 za kazi zilipotea.
For us in the labor market, we actually say it's a jobs crisis.
Muungano wa waajiri humu nchini FKE inasema kuwa jumla ya saa 129,527 zilipotezwa kufuatia migomo na vikwazo vya usafiri katika sekta za afya, kilimo na viwanda. Aidha, zaidi ya kesi 1,000 za masaibu ya wafanyikazi zimeripotiwa kwa Wizara ya Leba.
For those who live on a daily wage, there isn't work to be done for you to earn that daily income. So you really ask yourself, what is the ordinary person surviving on?
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na FKE kati ya mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka jana, asilimia 57 ya biashara ndogo zipo katika hatari ya kufunga.
From where we sit as COTU, yes, it has affected us seriously. The only consolation we have is that the tripartite partners have been sitting together very regularly to try to monitor and see ways of mitigating the effects of COVID. And to some extent, those unions and companies that have CBA between themselves have been able to manage because we meet regularly to see how we contain what is covered on the CBAs.
Waajiri humu nchini sasa wanaishinikiza serikali kubuni mikakati ya kuwalinda wafanyakazi waliopoteza ajira kutokana na majanga ya kiuchumi. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.